Katika kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 29 Oktoba mwaka huu, halmashauri ya wilaya Nachingwea kupitia kwa viongozi wa kimila wamefanya dua maalum la kuliombea taifa kwa mlengo wa kuingia katika uchaguzi kwa amani na haki. Yamefanyika hayo nyumbani kwa chifu wa nne wa kabila la Wamwera, Ismail Malibiche, ambapo katika dua hiyo amesema kuwa dua hiyo ameifanya ni maalum kwa ajili ya kuliombea taifa kwa mlengo wa kuingia katika uchaguzi mkuu kwa amani. Sambamba na hilo, amemwondoa hofu mkuu wa wilaya Nachingwea Mohamed Moyo kwa kusema kuwa awe na amani wakati wote, dua aliyoifanya ni njema na itakwenda kulipa taifa amani katika kipindi chote cha uchaguzi.
Tunajuga shonde shonde na mwaka amani tunapinga pana Nachingwea na pa Tanzania nzima. Liengo lyatendila Mama Samia liengo lelikulungwa kabisa, balunji wowo tuli kuliwona. Tunapinga leli la liengo liya liendelee, batushenjele mashule gana, batushenjele nkali barabara yetu yakuna Nachingwea inga yambonekaje. Bajinjila gakuno awamu jino balole barabara yakuna Nachingwea, balole matatizo gakuna Nachingwea, balole indu yowe ili kuna Nachingwea lumbo tunalaga. Shonde shonde ashipanganya mwape nguvu ya Samia na ushindi wotu mumanyi gupatikene ushindi yaka yang'ano yawo. Tunajuga shonde ashipanganya na mwana kotyo nongolele mujomo ujile kwa ashipanganyako mila lijeneji jitutendaji mbepa nwagutandi gwa mapemba gwatagwa gana kila mundu ukalago banangulungo kuyaliji mbepela nimbe ngani utandi gwa mapemba. Tunajuga shonde bai mtusaidi anje pachilambo pano apano bapali akuwa wilaya letu aba Mohamed Moyo liengo lya kutenda tuli kuliwona. Tunajuga shonde na Samia wale shonde apano yakankali nche sheikwiya batija kutile ya kutija kutilai bapali ya mkurugenzi ya Kawawa. Tunajuga na balawo ya kutenda tu imani maengo gana kwenda okoto pana Nachingwea. Tunajuga shonde na balawo wa Samia wale kandi wote watawangananje vijana wapa na watusaidianje na Nachingwea pia liji jafujo na ino fujo ja kwapi kwa uongozi gwa Moyo na Kawawa. Tunajuga shonde wali shonde wali tupinga nanje. Asante waitunga nanje banga kutaga kutani angali weteka.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Nachingwea Mohamed Moyo, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika dua hiyo maalum, amesema ya kuwa kama halmashauri ya wilaya Nachingwea imejipanga kikamilifu na hakuna mtu yeyote ambaye atatia dosari katika kuharibu amani, na endapo itatokea hivyo basi jeshi la polisi liko imara kuhakikisha kwamba amani inatawala wakati wote. Sambamba na hilo, amewataka viongozi mbalimbali wa kidini kwenda kuhubiri amani katika misikiti na makanisa kwa lengo la kuendelea kuilinda amani ya nchi, na hakuna mtu yeyote ambaye ataweza kuirudisha wakati itakapotoweka.
Tujenge mshikamano, tujenge umoja, tujenge upendo miongoni mwa Watanzania. Kwa maana nyingine, viongozi wetu wa dini, kemeeni lugha za kutugawa Watanzania, kemeeni lugha za mfarakano kwa Watanzania. Mkipata majukwaa yenu, ikiwa kwenye msikiti, ikiwa kwenye makanisa, hubirini amani, amani, hubirini kuwaleta pamoja Watanzania. Ndio jambo kubwa la kufanya sasa hivi. Na kwa kuwa leo tumekuja kwa sababu ya dua na dua ishamalizika, mimi nadhani leo inatosha. Haya machache, na nadhani tumeelewana, na Mwenyezi Mungu atujalie turudi nyumbani salama, na tarehe 29 watu wote tuende tukapige kura, turudi nyumbani kwetu salama. Na sisi kama serikali tutahakikisha usalama wa wananchi wetu tarehe 29 mwezi wa 10. Hakuna mtu atakayeguswa hata kidole chake, na yeyote yule atakayejaribu kutisha Watanzania, ikiwa mwanamume ikiwa mwanamke, siku tarehe 29 vyombo vya ulinzi tuko timamu.